So we back. Leo sasa bana, leo tupo na gari ambayo hatujawahi kuifanyaga review, lakini watu wengi sana mmekuwa mnaiulizia, mnataka review yake. So leo tukama tu just like tumepata muda na tumepata gari, kwa acha tufanye review ya BMW X3 generation ya kwanza ambayo imeanza kutoka mwaka 2003 mpaka mwaka 2010. Lakini hii model ambayo niko nayo mimi in particular hapa ni ya mwaka 2009. Kwa hiyo kuna some few added advantage ambazo ninazo compared na ya kwako labda mwaka 2000 na ngapi, 2002. Mfano ukiangalia hii steering yangu hapa, unaona kidogo iko tofauti na zile yenye spoke nne zile. Hapa nina buttons nyingi sana hapa kwa ajili ya kubadilisha kuseti ni speed ya cruise control, sauti kuongeza, kupunguza. Alafu kuna button ya cruise control hii hapa. Umeona? Na hivi vitu vingine, features zingine kwa ajili ya control. So basically it's a more advanced steering wheel compared na zile za zamani. Lakini kitu ambacho nataka kwanza tu kabla tujaanza kuichambua hii gari, nataka kwanza ufahamu historia ya X3 ili uweze kuijua X3 vizuri, kwa sababu one of the best way ya kujua kujifunza kitu niseme ni kwa kusoma history yake. Sasa kumbuka hii ni gari ambayo imetoka kipindi ambacho BMW na Land Rover zilikuwa zinamilikiwa na Ford. Umeona? Lakini added advantage ambayo hii gari inayo over gari zingine za BMW ni kwamba hii ndo niseme ni first compact crossover SUV ambayo imetengenezwa na BMW. Na ukiachana na X5 ambao pretty much X5 ni Range Rover, sawa, ile L322. Hii gari BMW walitake a lot of time kuitengeneza. Tushaongeaga hii kitu before, lakini nataka tu make a point kwamba baada ya X5 kutoka, sawa, BMW kuna vitu ambavyo wameshajifunza kuhusu market za SUV zilivyo na jinsi ya kutengeneza SUV in general. Kwa hiyo walipokuja kusema kwamba like okay, tunataka tu X3 mwaka 2003, cha kwanza walikuwa hawana hela nyingi sana kuweza kutengeneza like a brand new car from scratch. Kwa hiyo walichofanya ni kwamba walipick baadhi ya parts kutoka kwenye platform tofauti tofauti. Mfano wakati generation ya kwanza inatoka ilikuwa na share platform pamoja na BMW 3 Series. Kwa hiyo kuna baadhi ya electronics ambazo zipo kwenye gari na hata niseme kwenye drivetrain zina share pamoja na 3 Series. Engine yenyewe mfano ambazo zinakuja kwenye X3 zipo na kwenye 3 Series. So despite kuwa na hiyo drawback au setback kwamba walikuwa hawana pesa, still wakaweza kumanage kupull gari kama hii ambayo ni X3, ambayo kiukweli ilichukua dunia by surprise, kwa sababu ni moja kati ya gari ambayo ilifanya yani like mauzo makubwa sana kwenye lineup ya magari ya BMW yote. X3 ilifanya vizuri kinoma, na still X3 bado inafanya vizuri mpaka leo hii. No wonder wamezidi kui beef up na kuipa more niseme technology kuweza kucope na competitors wake wengine kama Q5 na kina Porsche Macan. Umeona? So we have already established kwamba hii gari imetengenezwa katika mazingira ya watu ambao walikuwa wanajua nini wanakifanya. They did their research vizuri. Sawa. Sasa hebu tuje tuangalie upande wa pili kwamba okay, you've done your research. Sasa what product have you come up with? Is hii BMW X3 kweli, is it a good car? Is it a reliable car? Ndio swali ambalo nataka tulijibu. And as much as watu wengine wanaweza kaona sema kwamba like ni magari ya mabovu na nini, me I beg to differ. Na nyinyi mtakao sema kwamba napiga promo gari za European cars, like yeah, unataka nipige promo za gari gani? Japanese. They are good pia, lakini ila these are much more better. Sasa engine ambazo zipo kwenye hizi gari zilivyotoka kulikuwa kuna engine options kwenye petrol kulikuwa kuna engine options tatu na kwenye diesel kulikuwa kuna engine options mbili. Kwenye petrol kulikuwa kuna engine option ya silinda 4 ambayo ni N46 ambayo ilikuwa na CC 1990 natural aspirated, lakini pia kulikuwa kuna option ya kama mtu unataka like a bigger engine, kuna engine option ya nini? Mambo yani sina. Kulikuwa kuna engine no. Umeona? Kulikuwa kuna engine option ya kama unataka engine kubwa zaidi unaweza kupata kuna ya CC 2500 ambayo ilikuwa ni N52 au wanaita M54. Umeona, ambayo na yenyewe ni natural aspirated. Lakini pia kama ulikuwa unataka even bigger engine, sawa, kulikuwa kuna option ya kuweza kupata nini, engine ya CC F3 ambayo na yenyewe ilikuwa ni code name N52.
So basically lineup yake ni ile ile kama N50, sema yenyewe displacement yake imeongezeka na yenyewe ni natural aspirated, haina turbo. Na mtu yote ambao anawafuatilia BMW vizuri au unafuatilia ulimwengu wa magari vizuri, utakubaliana na mimi nikisema kwamba moja kati ya kampuni ambazo zinajua kutengeneza engine za straight six, nikisema straight six namaanisha za piston sita, sawa, ni BMW. Wako vizuri kinoma. And hizi engine zote zinakuja na engine za straight six. Kumekuwa kuna watu ambao wana complain kwamba zile engines zenye vimota sijui zinakuwa zinazingua zina nini, like ni kwa sababu mnashindwa kuzielewa behavior ya engine inafanya nini. Ndio maana mnasema engines zenye vimota zinazingua, lakini they are generally very very good engines. Ni ngumu kinoma, ambao ukitaka kuelewa ugumu wake itabidi turudi tena pale pale kwenye kozi yetu ambayo tunaambiaga watu kila siku kwamba kuweza kuiunderstand engine vizuri lazima uweze kujua lifespan na vile vitu ambavyo vipo kwenye engine vikoje, vinachukua muda gani, unatakiwa ubadilishe kitu hiki, ubadilishe kitu hiki, then eventually unakaa na gari muda mrefu kinoma. It's no problem, yani haina ubishi. Sasa ukitaka kwamba gari inachanganya haraka, angalia, ngoja tuone hapa. Tuna overtake hizi gari hapo. Bajaji ya pikipiki. Yeah. Na kitu kingine ambacho I generally admire kuhusu X3 ni how well iko, yani iko imefungwa vizuri sana. Yani ni gari ambayo ni unajua, unaona ikifanya hivi, yani ipo barabarani, imeshika barabara vizuri. Pretty much the same feeling ambayo unaipata ukiwa unaendesha Touareg, eh? Yaani imekazwa. Though kwenye BMW X3 ile generation ya pili it doesn't feel intact kama hii ilivyokuwa imesukwa. Yani kwenye nafikiri kwa sababu ile pale ni ndefu zaidi, imekuwa kubwa kidogo, kwa it feels a bit loose. Yani ukiwa unaendesha unaona kabisa kama kule mbele kidogo kumekuwa kurefu sana, yani hakuko connected. Lakini hapa gari imekazwa, alafu yani there is a very low chance hii gari ikaja alafu kukuta pengine inagonga au inafanya nini, kuna vitu vya kubadilisha. No, like inakuwa iko firm, like it's really firm. Umeona kwenye gearbox kuna gearbox options aina mbili, kuna ya 6 speed automatic na 6 speed manual ambazo zenyewe ni they are really good engine, good gearbox. Na kwenye upande wa kwenye diesel engines kuna engines aina mbili, kuna M57 ambayo ni straight 6 ina CCF 3, alafu kuna N47. Now N47, forget about that, achana hiyo engine, bora tupate engine ya M57 ya diesel na CCF 3 ambayo ipo kwenye Range Rover pia. What a good engine. It's heavy, it's slow, but it's really good. Inakaa muda mrefu. Unaona? Kitu kingine ambacho mimi napenda kwenye X3 ni kwamba despite kuwa gari ya mwaka 2009 au 2007 huko, haya magari yako very secure, yani like in terms of safety wise. Imagine huku pembeni kuna hizi airbag, kuna airbag pembeni huku, kwa mtu akinigonga kuna airbag inani protect. Kuna airbag iko hapa, kuna airbag ipo kwenye steering hapa, kuna airbag iko hapo mbele, kuna airbag iko huko nyuma na upande wa abiria, umeona. Alafu pia pembeni ya siti za kwangu huku kuna airbag.
Mie aki.
So umuhimu sana, usione kama vya muhimu, lakini mpaka ukishakula mzinga ndio utaelewa umuhimu wake ni nini exactly. Kwamba like yeah man, like ungekuwa na airbag hapa usingevunjika mguu bro, usinge you know, zile so, lakini X3 all that inavyo. Alafu sasa kumbuka these cars sasa hivi ameweza kuyapata kwa bei rahisi sana. Like ukisema unaagiza hii gari sasa hivi kuanzia 25 million mtu unaipata X3 yako nzuri tu ambayo iko kwenye very good condition. Umeona? So that's I think it's really important. Pia na hata sitting position yangu ni nzuri, nimekaa naangalia barabara chini hivi. That's a good thing pia, sababu ina visibility inakuwa iko vizuri zaidi.